Uchaguzi wa hapo Jumatatu ni uchaguzi unaotajwa kama chaguzi sita zitakazofanyika kwa wakati mmoja kutokana na hali ya kuwa wananchi watawachagua wawakilishi sita kuanzia urais hadi uwakilishi wa wodi. Na hivyo macho yote yanalenga tume ya uchaguzi, huu ukiwa uchaguzi unaojiri baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 uliozua ghasia.
We have to prove to ourselves first as Kenyans and to our regional partners and the international community that Kenya has come of age. We have learned our lessons as a country, and we are going to hold a peaceful, credible elections. And more importantly, we hope to have a very credible elections that will set standards for the regions in future.
Na ndio sababu ya tume hiyo kuweka kila juhudi kuhakikisha kuwa matayarisho yote yamekamilika kwa wakati unaofaa na kuwa wananchi hawatapungukiwa na lolote watakapojiwasilisha katika vituo 33,000 vya kupigia kura saa 12 asubuhi siku ya Jumatatu.
The Commission is adequately prepared. We are happy to report that all ballot papers have been printed and delivered, and they are now being delivered to the regions. The ballot boxes and other election materials have also been delivered as close as possible to the polling stations.
Kuhakikisha kuwa uchaguzi huo ni huru na wa haki, wachunguzi 22,600 wa kimataifa na wa humu nchini watakuwa macho katika vituo vyote vya kupigia kura.
We actually have more than close to 5 chairpersons of electoral commissions in Africa who are also part of election observations in Kenya. We are also having more than close to 4 heads of states, former heads of states, who are heading international observer missions.
Maafisa 60,000 wa usalama wakijukumika kushika doria katika vituo vya kupigia kura. IEBC inawaonya wote watakaokiuka sheria za uchaguzi.
They should restrain their supporters and avoid paying the agents on polling day, for there's a very thin line between salary and bribery on such a day. In conclusion, I urge voters to cast their vote and proceed home to wait for results. We will not tolerate groups that mill around the polling station discussing politics, for such actions have the potential of igniting conflicts among people with opposing views.
Baada ya shughuli ya kupiga kura, darubini itaelekezwa katika ukumbi huu, ndio kitovu cha shughuli nzima ya uchaguzi, ambapo matokeo kutoka vituo 33,000 yatawasilishwa hapa na kisha kutangazwa rasmi na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Habari kutoka kwa wananchi na maafisa wa uchaguzi watakaokuwa wakiripoti shughuli hiyo itakavyokuwa ikiendeshwa zitapokelewa hapa na maafisa wa IEBC kuchukua hatua. Matokeo ya urais yatanakiliwa hapa, ambapo maajenti wakuu wa wagombea urais ndio watakaokubaliwa kuwa hapo. IEBC itakuwa ikitoa matangazo ya mara kwa mara kutoka hapa kadri matokeo na matukio yatakavyokuwa yakijiri. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.